DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Watu wasiopungua 50 wamefikishwa mahakamani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo Ijumaa, wakituhumiwa kuhusika na kile kinachoitwa na jeshi la nchi hiyo kuwa jaribio la mapinduzi lililoshindwa. Raia wengi wa Marekani ni miongoni mwa watuhumiwa waliofikishwa katika mahakama ya kijeshi iliyoko kwenye magereza ya kijeshi ya Ndolo mjini Kinshasa, wakihusishwa na njama hiyo ya mapinduzi ya Mei 19. Msemaji wa jeshi la Kongo Sylvain Ekenge amesema njama za mapinduzi zilipangwa na Mkongomani mwenye uraia wa Marekani Christian Malanga ambaye aliuawa na vikosi vya usalama katika tukio hilo. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, watu 53 wamo kwenye orodha ya watakaoshtakiwa akiwemo Christian Malanga mwenyewe japo ameuawa. Kampala. Uganda imekabiliwa leo na tatizo la kukatika kwa umeme nchi nzima kwa muda wa saa chungu nzima. Shirika la umeme la Uganda limesema tukio hilo ni la nadra kutokea nchini humo na limeshughulikiwa hatua kwa hatua na umeme ukarudi tena majira ya mchana. Shirika hilo la UETCL kupitia ujumbe wake kwenye ukurasa wa X limesema gridi ya taifa ilizima wakati yakifanyika majaribio katika mtambo mpya wa umeme wa Karuma uliokamilika na unaozalisha megawati 600 uliojengwa na kampuni ya China kwa gharama ya dola bilioni 1.5 katika mto Nile kaskazini mwa Uganda. Wizara ya nishati ya Uganda imesema nchi hiyo ina uwezo wa kuzalisha umeme wa ziada megawati 2000. Nchi hiyo inazalisha kiwango kikubwa cha umeme kuliko mahitaji yake na imekuwa ikitafakari uwezekano wa kuziuzia majirani zake Sudan Kusini na Kenya. St Petersburg. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema Urusi ni mshirika thabiti wa nchi yake na amezikosoa nchi za Magharibi kwa kulazimisha sheria inazotaka zifuatwe duniani na ambazo zimeyatenga mataifa masikini ya ulimwengu. Kiongozi huyo wa Zimbabwe ameyasema maneno hayo wakati akizungumza katika jukwaa la kiuchumi la kimataifa huko St Petersburg nchini Urusi. Mnangagwa amezungumza hayo akiwa jukwaani pamoja na Rais Vladimir Putin wa Urusi ambaye amemtaja kama kaka yake mpendwa. Mnangagwa anashiriki mkutano huo wa kiuchumi unaowajumuisha pia maafisa wa mataifa mengine ya kigeni 45 akiwemo waziri wa nishati wa Saudi Arabia na Qatar. Biashara kati ya Zimbabwe na Urusi mwaka jana ilifikia dola milioni 168 tu. Kigali. Orodha ya muda ya wagombea katika uchaguzi wa tarehe 15 mwezi Julai nchini Rwanda inaonyesha kwamba Rais Paul Kagame atakabiliana na wagombea wawili wa upinzani. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Rwanda Oda Gasinzigwa amesema waliomo kwenye orodha ya kugombea urais ni Rais Kagame, Frank Habineza wa chama cha demokrasia cha Kijani na Philippe Mpayimana atakayesimama kama mgombea huru. Wagombea wote wawili watakaopambana na Kagame katika uchaguzi wa mara hii pia waliidhinishwa kugombea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Gasinzigwa akitangaza majina ya wagombea kupitia televisheni ya taifa jana Alhamisi, alisema wagombea jumla ya tisa walipeleka maombi yao katika mchakato huo. Mwanasiasa maarufu wa upinzani ambaye pia ni mkosoaji wa Kagame, Diane Rwigara anayeongoza chama cha People Salvation Movement, jina lake halikuwepo. Mwanasiasa huyo pia aliondolewa kwenye orodha ya wagombea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017. Na huyo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.